Mi naweza nikasema sio chanzo, ila ni kwa sababu tu wababa tunatingwa, ni kweli, lakini tunatakiwa tutenge muda wa kukaa na watoto wetu na kuomba pamoja na watoto wetu. Hilo nalikiri wazi kwamba wababa tuko bize sana, na inaweza ikachangia vile vile, lakini tumuombe Mungu wa baba, Mungu atusaidie tukae na watoto wetu, tuombe pamoja na watoto wetu, ili haya maadili tunayoyaona saizi, ushoga unaokuja kubadilisha jinsia, hii inaharibu ile sifa ya mwanaume, inaondoa ile jinsi Mungu alivyotuumba. Mungu ametuheshimisha wa baba, lakini shetani anataka kuharibu ile sifa ya wanaume, maana Mungu wetu ni mwanaume, na ndio maana ametuweka si wanaume kuwa heshima kama yeye. Kwa hiyo ukiona mbaba ni mtu anayemwakilisha Mungu. Sasa shetani anapindua kupitia ulimwengu kuonekana kwamba sisi wanaume tunaweza kuoana sisi kwa sisi. Kwa hiyo tunamwomba Mungu atusaidie wanaume tukae na watoto wetu, haswa watoto wa kiume.